Asikupite Baba, katika jina la Yesu, usipite hata moja Bwana. Kila aliyeingia mahali hapa, kutana na haja yake, kutana naye Bwana, usimwache hata mmoja anayekuhitaji jioni ya leo. Kutana na maisha yao, kutana na watoto wao, kutana na familia zao, katika jina la Yesu, usipite hata mmoja Bwana. Hata wale wanaotusikiliza kupitia njia ya YouTube, njia ya Facebook, hata na TikTok, usiwapite Bwana, wajibu haja zao, kutana na maisha yao, kutana nao Bwana, usipite hata moja. Tunakualika sasa muda na wakati wa Bwana, tunapoingia kwenye kutafakari neno lako la uzima. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, karibu utuhudumie, karibu useme nasi, karibu useme na kanisa lako katika jina la Yesu. Nikienda kinyume kabisa na roho za kiagenti, roho zote ambazo ni za kufifisha neno, kwa jina la Yesu tunaharibu roho ya mpinga Kristo, kwa jina la Yesu tunaalika uwepo wako na nguvu yako Bwana itawale na kufunika umati ulioko hapa na wale wanaotusikiliza. Mungu wahudumie sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu tumeomba na wote tuseme amen. Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaomba ukae katika uwepo wa Bwana. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Leo tutatoa sadaka yetu ambayo tuliandaa tangu juzi, jana na leo. Tutaitoa mwishoni kabisa. Tutaitoa baada ya mafundisho ambayo pia yatalenga sadaka hiyo ambayo tunaitoa kwa ajili ya ukombozi wa familia zetu, kwa ajili ya ukombozi wa watoto wetu, kwa ajili ya ukombozi wa biashara zetu, lakini pia na ndoa zetu. Wapendwa katika Bwana, ninatamani tuangalie kwa ufupi neno ambalo litatuingiza katika maombi, maana siku ya leo tumeitenga kwa ajili ya maombi na ninatamani tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilizungumza nikakwambia kwamba Mungu anakupenda sana, na Mungu anasema hata kuacha uangamie, hata kuacha upigwe na adui, atakuondolea yale ambayo adui anayaweka mbele yako. Na sasa nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ule mlango wa 20. Kitabu cha Kutoka mlango ule wa 20 mstari ule wa 5. Kitabu cha Kutoka 20:5, neno la Mungu linasema hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Haya ni maonyo ukitangulia mistari iliyotangulia, ukisoma kitabu kizima kuanzia hapo mlango wa 20 utakutana na maonyo ya Mungu akiwaonya watu wake ambao anatamani wakae kumtumikia. Kichwa chetu ambacho kinatuongoza kinasema ni kwa jinsi gani Mkristo anapaswa kumtumikia Mungu. Ni kwa jinsi gani Mkristo anapaswa kumtumikia Mungu. Sasa neno hili ambalo nimelisoma ninatamani tuliangalie kwa undani, kwa sababu ni mojawapo ya maonyo ambayo Mungu anazungumza kupitia mwandishi wa kitabu hiki ili kufikisha ujumbe kwa watu wake ya kwamba tusivisujudie vitu ambavyo ni vya miungu. Usisujudie miungu, usitumikie miungu, usitumikie mila na desturi, usitumikie 40 ya mtu aliyekufa, usitumikie matambiko. Tumeyakuta matambiko kweli katika familia zetu, tumekuta wazee wetu wakati huo kabla hawajaijua dini walikuwa wanatumikia miungu, walikuwa wanatumia maziwa, wengine wanatumia pombe, wengine wanatumia damu, wengine wanatumia ishara, Wengine wanatumia udongo wakimwaga katikati ya mawe, hata katikati ya milima, hata katikati ya vitu kadha wa kadha, wakizungumza na miungu kwa habari ya maisha yao, kwa habari ya uponyaji wao. Lakini leo baada ya Yesu Kristo kufia msalaba, alibadilisha hizo taratibu, aliziondoa na akaja yeye ili sisi tumtumie yeye apate kutusaidia katika shida tulizonazo, katika mateso tulionayo, ili sisi tumtumikie katika kweli na roho. Na analeta maonyo kupitia mwandishi wa kitabu cha Kutoka, anasema kwamba usivisujudie vitu vya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaeleza anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Utakapochukua hatua ya kuvitumikia, anasema nitapatiliza wana maovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Angalia ni kwa jinsi gani ghadhabu ya Mungu itakavyokuangamiza wewe. Inakupiga wewe, inapiga uzao wako wa kwanza, uzao wako wa pili, wa tatu na wa nne, kwa maana ya mtoto, mjukuu, kitukuu na kilembwe. Wote wanaingia katika ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya maovu ambayo umeyatenda, kwa sababu ya maovu ambayo amesema usiyatende. Leo tunazungumza kuomba kwa habari ya watoto. Tunatamani kukomboa watoto wetu ili wasitumikie kuzimu, ili wasitutese, ili wasiangamie, ili wasiingizwe kwenye makundi mabaya, ili wasiue wazazi wao. Lakini tunapozungumza habari ya kuomba ukombozi wa watoto, ni lazima tujiangalie sisi, ili isije ikawa kwamba mtoto ambaye unamkomboa kwa maombi na sadaka ni mtoto ambaye wewe babu yake ulisababisha kuingia katika malipizi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama yake ulianza kuvaa roho ya kukataa mimba, ulikataa ujauzito, baba alikataa ujauzito. Kwa hiyo mlinenea maneno mabaya, pengine mlifika mahali pa kusema hii mimba hatuitaki, tuitoe. Pengine mlifika mahali pa kuzungumza vibaya, mkasema haitukuhitaji kwa wakati huu. Pengine ulisema mimi ninataka jinsia ya kike, mwingine akasema nataka jinsia ya kiume. Kwa hiyo alipozaliwa jinsia ambayo huitaki, maana yake ameingia duniani na roho ya kukataliwa, lakini wewe ndiye ambao umesababisha aingie duniani na ile roho ya kukataliwa. Tunazungumza habari ya kusaidia katika maombi tunayoyaendea ya kukomboa watoto, lakini tunazungumza habari ya utumishi mwema ambao Kristo anataka tumtumikie hapa duniani. Mungu hapendi watu ambao wanatumikia miungu. Mungu hapendi watu ambao wanatumikia dunia. Mungu hapendi watu ambao wanajichanganya na dunia, na ndio maana anasema atapatiliza wana maovu kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, hata kizazi cha nne. Bwana Yesu atuhurumie. Ukisoma Zaburi ile ya 51, Zaburi ya 51 na ule mstari wa 5, Zaburi ya 51 mstari ule wa 5, neno la Mungu linasema hivi. Zaburi ya 51 mstari ule wa 5, neno la Mungu linasema hivi: Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba katika hali ya dhambi. Anasema mama yangu alichukua mimba mama yangu alichukua mimba hatiani, hatiani, yani katika mabaya, katika mabaya, katika maovu, katika njia isiyofaa, katika njia isiyopendeza. Kwa maneno mengine, wako watu ambao wanateseka katika vifungo vya adui, wanatumikishwa na shetani kwa sababu kuna mlango. Na huo mlango umetokea wapi? Huo mlango umetokea kwako wewe ambaye ukufuata njia na taratibu za kumtumikia Mungu. Umechukua mwanamke ukaishi naye, umechukua mwanamume ukaishi naye, lakini umeendelea kuona ni maisha ya kawaida kabisa. Ile ni roho ya uasherati inatembea, na ile roho ya uasherati inakuja mpaka kwenye uzao wako. Kwa hiyo usipojua hiyo hatia ambayo umetembea nayo kuanzia kwenda kumbeba huyu mtoto mpaka ukamleta duniani, Inaendelea kutembea kwenye uzao wako. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kuombea vijana, kuombea watoto, dunia imebadilika, nchi imebadilika, ni lazima tujue sababu ni nini. Mwingine akatoka kwenye ndoa ambayo Mungu amempa takatifu, akaenda kuzaa nje ya ndoa. Kwa hiyo ameenda kuongeza ghadhabu ya Mungu katikati ya familia yake. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa usishangae kabisa watoto wako wakawa waeleweki, usishangae kabisa roho fulani fulani zikawavaa. Na ndio maana mtunga Zaburi anasema mama yangu alibeba mimba hatiani, alibeba mimba hatiani. Kwa hiyo anachokifanya mtunga Zaburi wa Zaburi ya 51 anaomba toba na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba toba na rehema. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu ni wa rehema na ni mwaminifu. Ukimwendea kwa toba anakusamehe, ukimwendea kwa huruma anakusamehe, lakini usipomwendea kwa huruma utajikuta umepotea. Anasema katika ule mstari wa 6, Zaburi ya 51 mstari wa 6, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nao utanijulisha hekima kwa siri. Mungu anapendezwa na kweli iliyo ndani ya moyo wa mtu. Mungu anapendezwa na kweli iliyo ndani ya moyo wa mtu. Tutakapoingia kwenye maombi ili Mungu akuhudumie sawa sawa na hitaji lako, unatakiwa ufungue kweli iliyo ndani ya moyo wako, umwambie Mungu waziwazi kwamba Mungu, naomba unisamehe, naomba uwasamehe watoto wangu, kwa kuwa mimi ni sababu ya watoto wangu kutokukutii. Mimi nilikuwa chanzo cha kutokwenda kanisani na watoto wangu wakafuata nyayo za kutokwenda kanisani. Mimi nilikuwa sababu ya kukataa ujauzito ambao niliupa mimi. Kwa hiyo kama ni sababu ya watoto wangu kupigwa na adui. Kwa hiyo unaingia katika toba ya kweli. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Tunazungumza habari ya kumtumikia Mungu. Habari ya kumtumikia Mungu ni pamoja na kusimama katika kweli ya Kristo, ni pamoja na kusema kweli mbele za Mungu na mbele za watu, ni pamoja na kusimama na kunyenyekea na kufanya toba ya kweli ya kukuunganisha na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tambua tu kwamba Mungu wetu anasamehe kabisa. Mungu wetu anabadilisha maisha. Haijalishi hayo maisha yalikuwa yamefika wapi. Haijalishi watoto wako wameitwa jina malaya, haijalishi wameitwa wahuni, haijalishi wameitwa mbwa, haijalishi wameitwa jambazi, haijalishi wameitwa wezi. Unapokwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, anasema atafuta kabisa. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo anavyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kwa hiyo historia ya maisha ya watoto wako, historia ya maisha yako yatageuka na kubadilika. Hawataitwa tena majina, bali wataitwa majina mengine ambayo ni ya watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anabadilisha, Mungu anageuza, Mungu anafuta hati, anageuza, anaandika hati zingine ambazo hizo hati mwanadamu hawezi kuwa nazo, lakini Mungu anakuwa nazo. Tamani katika semina hii ukutane na Mungu. Usipokutana na Mungu leo, ng'ang'ana kesho. Biblia inasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Wewe zidi kung'ang'ana tu, utakutana na Mungu wako, maana yuko kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ule mlango wa 8 na mstari wa 22. Matendo ya Mitume mlango ule wa 8 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi. Matendo ya Mitume 8:22. Anasema, basi tubuni uovu wako, basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Anasema basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Yamkini kuna jambo ambalo liko ndani ya moyo wako, na wewe unafahamu kabisa ndio sababu ya nyumba yako kuteseka. Wewe unafahamu kabisa ndio sababu ya wanao kuteseka. Wewe unafahamu kabisa ndio maana unapita katika changamoto ulio nayo, lakini iko siri iliyoko ndani ya moyo wako, lakini unashindwa ufanye nini kwa sababu Lakini ufanye nini? Unashindwa. Biblia inasema katika hebu mstari wa 22 katika Matendo 8 anasema hivi, basi wewe tubia uovu wako huu ukamuombe Bwana ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Manake moyo umejaa fikra ambayo iko ndani ya moyo wa mtu, na Mungu siku zote anatazama moyo. Anapotazama moyo, anataka akute fikra njema, anataka akute mawazo mema, anataka akute maamuzi mema. Pengine moyo wako ulibeba fikra mbaya, hata wakati mwingine umetamka maneno mabaya kwa watoto wako. Wewe mwenyewe umewatamkia majina mabaya, wewe mwenyewe umewaambia tena najuta ni kwa nini nilikuzaa. Wewe mwenyewe umewatamkia maneno yasiyofaa. Kwa hiyo hata yale maneno uliyowatamkia kupitia moyo wako nayo pia yanaleta changamoto kwa watoto na familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema, hebu tubia fikra hii ya moyo wako, tubia fikra ya moyo wako. Maana yake vipo vitu ambavyo vinakaa ndani ya moyo ambavyo vinaleta matatizo katika familia, ambavyo vinaleta matatizo katika jamii, ambavyo vinaleta matatizo kwa watoto, watoto, wajukuu, vitukuu, hata vilengwe. Kitukuu amezaliwa huku duniani, hajui hili wala lile, anakazana maisha hayaendi, anasogea maisha hayaendi. Kumbe kuna kitu ambacho wewe ulikifanya ukamwachia mtoto aje ateseke huku duniani. Biblia inasema mzazi mwema ni yule anaacha urithi mwema kwa watoto wake, sio yule anaacha mateso kwa watoto wake, bali yule anaacha urithi mwema kwa watoto wake. Huyo ndio mzazi mwema ambaye neno la Mungu linamtamka. Tamani kuacha urithi mwema kwa watoto wako, na urithi mwema ambao utauacha kwa watoto wako sio mali, maana mali inapita tu, bali ni neno la Kristo limekaa kwa wingi ndani mwao na baraka ya Kristo ikifuatana pamoja nao. Maana ukiwaachia baraka watapata mali tu, maana mali ni sehemu tu ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mali ni sehemu ya baraka. Baraka za Mungu ni pamoja na afya njema. Baraka za Mungu ni pamoja na ulinzi. Baraka za Mungu ni pamoja na amani kwenye nyumba yako. Baraka za Mungu ni pamoja na furaha. Baraka za Mungu ni pamoja na kuurithi uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo ukitafuta mojawapo ya baraka, yaani kitu kinachoitwa mali, haitakusaidia. Lakini ukitafuta baraka za Mungu, mali utazipata na baraka zingine utazipata. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tunapoingia katika maombi, tengeneza kwanza mahusiano yako wewe na Mungu. Ukishatengeneza mahusiano yako wewe na Mungu, tengeneza mahusiano ya familia yako na Mungu. Baada ya toba ya kweli, mwambie Mungu unahitaji nini, Mungu atafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kushindwa. Mambo ya Nyakati wa Pili, nataka tukaombe. Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili ule mlango wa 7 na mstari wa 14. Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari ule wa 14, neno la Mungu linasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya! Kama Mungu anasema mwenyewe kabisa ataiponya nchi yetu, maana yake ataponya familia zetu, ataponya watoto wetu, ataponya uzao wetu, ataponya kazi zetu, ataponya kila kitu. Na ndio maana anasema nitaponya nchi yao, lakini anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, hawa ni wale ambao wanamtumikia Mungu, walioitwa kwa jina la Mungu, waliokubali kubeba jina la wana, anasema watajinyenyekesha, yaani watashuka. Haleluya, watashuka, watanyenyekea. Anasema na kutubu na kuacha njia zao mbaya. Toba ya kweli mpendwa, ni ile toba ambayo unakubali kubadilika. Toba ya kweli ni ile toba ambayo unakubali kubadilika. Hiyo ndio toba ya kweli ambayo Mungu anaikataa.
Ile toba ambayo unakubali kubadilika, ile ndiyo toba ambayo Mungu anaitaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka ile toba ambayo mtu anakubali kubadilika, ndiyo toba ambayo Mungu anaitaka. Mara nyingi tukitangaza msamaha wa dhambi tunasema hivi: ikiwa ungamo hili ni la kweli na kutaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi, ni lazima moyo wako uhitaji msamaha. Haleluya. Ni lazima moyo wako uhitaji msamaha. Moyo wako ukihitaji msamaha, utakuwa umetafakari makosa yako, utakuwa umetamani kuyaacha na umetamani ukutane na Mungu. Kwa hiyo moyo wako ukihitaji msamaha, ni lazima utakubali kushuka, kama neno la Mungu linavyosema, watu hawa wakinyenyekea na kutubu na kuacha njia zao mbaya. Dhambi unayoitubia ni lazima ukubali kuiacha. Haleluya. Hauwezi ukatubia uovu alafu ukaendelea nao ukasema Mungu nahitaji kukuona. No, ni lazima ukubali kubadilika. Ni lazima uache hiyo dhambi. Ni lazima uamue kuachana nayo. Anasema watu hao wakifanya hivi, basi yeye atasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe watu hao na kusikia maombi yanayoombwa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Rekebisha maiki kidogo, zinapiga kelele sana. Wale wanaosikiliza kwa njia ya mtandao watatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa wangu, ninatamani tuingie katika toba, ninatamani tuingie katika maombi, ninatamani tukanyenyekee. Kama ni kulia lia, kama ni kuachilia achilia moyo wako, kama ni magoti piga, kama ni kutembea tembea, lakini hakikisha umekutana na Mungu. Tamani ukutane na Mungu, tamani umuone Mungu katikati ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu ametupa uhuru, amesema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kutubu na kuacha njia zao mbaya, mimi nitasikia kutoka mbinguni na nitawasamehe na nitasikia maombi waombao mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa jioni ya leo. Mungu yuko ili akusikie. Mungu yuko ili akuhudumie. Mungu yuko ili akusamehe, lakini yuko ili aponye nyumba yako na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Yuko ili aponye nyumba yako na familia yako. Yuko ili aondoe maovu ya kurithi. Maana Biblia pia inasema mtoto hatakufa kwa makosa ya baba yake, na kama mtoto hatakufa kwa makosa ya baba yake, unapopata nafasi ya kutubu, tubu ili umtoe mtoto katika mauti ya wazazi wake. Haleluya, haleluya. Na Mungu amesema tuombe kwa unyenyekevu, atafanya. Tuna muda mfupi kama nusu saa, ninatamani tuingie kwenye maombi, na tunapoomba tutaomba ukiwa umeshika ile bahasha yako ya sadaka, na kama kupokea bahasha ya sadaka ya kukomboa familia yako, basi niombe tunapoabudu uje uchukue bahasha. Tutatoa sadaka hii kwa njia ya bahasha, na tunaomba, tunapoomba shika sadaka yako, ongea na Mungu, ongea na Mungu. Naomba bahasha ziongezwe, wale ambao hawana bahasha mnaweza kuchukua bahasha, alafu utashika. Tunapoingia kwenye maombi, utamwambia Mungu kitu kwa habari ya familia, kwa habari ya watoto, kwa habari ya nyumba yako, kwa habari ya kazi yako. Na Mungu yuko hapa ili akusikilize. Simama hapo ulipo, tukimwabudu Mungu, uje uchukue bahasha ambaye ukuchukua bahasha juzi na jana. Kama una bahasha, chukua bahasha mpendwa. Wakati tunaomba, shika sadaka yako iliyoko kwenye bahasha. Tumwabudu Mungu mpaka nitoe hela ya kutoa sadaka ndio watazitoa. Baba, tamka Mungu kidogo, acha chombo hapa. Lete baba.
Ajili yangu Bwana Yesu, naomba unikubali na sadaka yangu uikubali, na moyo wangu ukubali kama ulivyomkubali Habili na sadaka yake, kama ulivyomkubali Kornelio na sadaka yake. Nakuja kwako Yesu, najiachilia kwako mimi na watoto wangu na wajukuu zangu na vitukuu vyangu na vilembwe vyangu na nyumba yangu na mme na mke wangu, na kuomba Bwana unikomboe katika kila utumwa ambao adui amekusudia kwenye maisha yangu. Roho zote za kurithi kutoka kwa mababu, kutoka kwa mabibi, ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninazikataa kwenye nyumba yangu, kwa watoto wangu wa kike na wa kiume. Nakuja kwako, nanyenyekea kwako, nimeshika sadaka mikononi mwangu, ninakuomba Bwana, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii ukakomboe uzao wangu, uzao wangu, uzao wangu, kwa sadaka hii ukakomboe biashara yangu, kazi yangu, kazi yangu, mifugo yangu. Bwana Yesu, ninakuomba kwa sadaka hii nikakutane na baraka zako, na baraka zako katika nyumba yangu, katika nyumba yangu. Bwana Yesu, yule mtoto ambaye kwa namna moja au nyingine ananisumbua, ninakusihi kwa sadaka hii akabadilike kuanzia sasa, kuanzia sasa akawe mtoto wa baraka kwenye nyumba yetu. Bwana Yesu, ninafuta kila neno lililonenwa juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, la mauti, neno lolote la kushindwa maisha ninalikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia sadaka hii mikononi mwako, ninakuomba sadaka hii ikanene mema. Endelea kuomba, tamka watoto wako ukiwa kukimbilia madhabahuni unaruhusiwa, kukaa kwenye kiti unaruhusiwa, kila mahali lia na Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja kwako Bwana na sadaka zetu tunaachilia mikononi mwako, tunaomba huruma zako, maana umesema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakitubu na kunyenyekea na kuacha njia zao mbaya, nami ninakuja nitawasamehe na kuiponya nchi yao. Mungu rehema, Yesu rehema, Yesu rehema, Yesu rehema, katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema. Ninatubu Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba, natubu Yesu, natubu Baba, natubu Mungu, natubu kwa ajili ya yule kijana anayevuta bangi kwa sababu ya kukosa malezi bora kwa wazazi wake, anayevuta sigara kwa sababu wazazi wake walikuwa wanamtuma sigara akaiga kwao. Yesu samehe, Yesu samehe. Aliisha kwenye ulevi kwa sababu amejifunza kwa familia yake. Yesu samehe, Yesu samehe, Yesu samehe, Yesu samehe. Anayetembea kwenye roho ya kukataliwa kwa sababu alikataliwa kutoka tumboni. Yesu samehe, Yesu samehe. Nakuja kwako, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha, omba rehema, omba toba, omba rehema. Mwambie Mungu, nimeshika sadaka ya ukombozi. Komboe yule kijana, komboe yule binti, komboe yule mme, komboe yule mke. Omba usinyamaze, tobo, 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 tobo. Kataa roho kuharibu mimba, kataa hiyo roho.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu pita Bwana, pita kwenye mioyo ya watu wako, pita kwenye mioyo ya baba yule, ya mama yule, pita Yesu, pita Yesu, ondoa uchungu wa familia, ondoa Yesu, ondoa Bwana, ondoa, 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 achilia kwa Mungu, achilia msalabani, achilia msalabani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu na kuachia sadaka, maana wewe ni kila kitu, na kuachia watoto, maana wewe ni kila kitu, na kuachia biashara, maana wewe ni kila kitu. Mwambie, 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 katikati ya kunena, Mungu anasema nalisikia, nenda kanene ili Mungu asikie, nenda kanene, Mungu anasikia, nenda kanene, Mungu anasikia, anasikia. Tunakaa kinyume na roho za laana walizorithi watoto wetu, tunawavua hizo laana, tunawavua hizo laana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wavue laana, wavue laana, wavue laana, wavue maroho ya kurithi, maroho ya kurithi. Wewe tamka kuwavua, tamka kuwavua, tamka kuwavua hizo laana kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rehema zako Yesu unaweza, huruma zako Yesu unaweza, katika jina la Yesu.
Likalete majibu kwa damu ya Yesu.
Tamka neno la baraka kwa watoto wako. Tamka neno la baraka kwenye eneo lako la biashara. Tamka neno la baraka kwa vijana wa Tanzania. Tamka neno la baraka kwenye familia yako. Tamka ukiwa umeshika sadaka kwa njia ya imani. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia baraka zako Bwana kupitia sadaka ya watoto wako katika eneo lao la biashara, ikapande mbegu, mbegu ya biashara ikachanue, biashara ikaongezeke, ile giza lilowekwa, ile giza lilotanda likaondoke sasa kwa jina la Yesu. Maeneo ya kazi, roho za wivu kazini, watu wanawekewa majongo. Yesu, kwa sadaka hii yale majongo yote kazini yakaondoke. Kile kiti alichokalia anakiona kama moto, Yesu akakikalie sasa kwa utulivu kabisa, katika jina la Yesu. Ninatamka baraka kwa vijana wa kike, kwa vijana wa kiume. Ninatamka ulinzi kwa vijana wa kike, kwa vijana wa kiume. Ninatamka neema kwa vijana wa kike, kwa vijana wa kiume. Ninatamka kufunguliwa kwa vijana wa kike, kwa vijana wa kiume. Natamka kuongezeka kwa baraka zako kwa vijana wa kike, kwa vijana wa kiume, katika ile ndoa iliyoelekea kufa, nyumba imekuwa ndoano, nyumba imekuwa mateso, nyumba imekuwa ugomvi, nyumba imekuwa mafarakano. Kwa sadaka hii Yesu, Yesu, ingia katika hiyo ndoa, ingia katika hiyo familia, ingia katika hiyo nyumba, ingia Bwana, ingia Yesu, ingia, Ripopopopopo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, weza wako Bwana, nguvu yako Bwana inatosha kwa kanisa lako, inatosha kwa watu wako, inatosha Bwana. Pitisha nguvu yako katikati ya watoto wako katika jina la Yesu. Shukuru Bwana kwa kuwa ametenda. Mwambie asante kwa kufanya, mwambie asante kwa kutenda, mwambie napokea, napokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru kwa kuwa umetenda Bwana, umefanya Bwana. Sifa, utukufu, heshima ni kwako. Tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua kwa kuwa umetenda katika jina la Yesu. Ninakutamkia baraka za Mungu kwa jina la Yesu. Ninatamka uponyaji kwa familia kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji wa watoto kwa jina la Yesu. Natamka ulinzi wa Mungu kwa jina la Yesu. Natamka neema kwa jina la Yesu. Natamka ukombozi kwa jina la Yesu. Natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Naomba mkae wapendwa. Tunafanya hivi, praise wataimba wakati wanamwabudu Mungu. Tutakuja kutoka kule nyuma mistari miwili, utapeleka sadaka yako madhabahuni, utatoka, utazunguka, utarudi kwenye kiti, utamwambia Mungu kitu unapokanyaga kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Utaiweka sadaka yako pale mezani.